Rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahsahu liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yasja'u wa yarka'u wa yasjud wa litimi munajatihi yas'al 'abidu wa la yaghdud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. إذا قصد بالعمل سوق العبد فإنه يقصد سبحانه كرمه السياح ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد. من شبه وعقل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلناه وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتقادهم يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالعكوف على بابه ولم نردد. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا ومعلمنا ومعظمنا وسيدنا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومغى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أيها الأعزاء، أن الله قال تعالى في محكم سورة التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, enyi ambao mmeamini, na insha Allah tuwe mimi na nyinyi Waislamu katika imani hiyo. Mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, na wala msije mukafa mukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mukiwa muna dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mukafariki kurudi kwa Mola wenu ikawa nyinyi si katika Waislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie mauti yetu yaandamane na Uislamu wetu biidhnillahi ta'ala. Lamma alimtu al-yawma sa'aqifu ala al-minbar masjid at-ta'lim, kuntu ana durtu fi kutub al-ahadith was-siyar wa mahkam al-Qur'an at-tanzil. Kullama durtu ala haula'i al-kutub fawajadtu amama sahabiyu al-jalili Abdullah ibn Salam. Wakati nimefahamu kwamba siku ya leo ya Ijumaa biidhnillahi ta'ala nitasimama katika mimbari ya Masjid Taalim, nikawa ni mwenye kufanya bahthi ambayo ni ya mauidha ambayo itabidi leo tuzungumze kwayo. Fakullama durtu ala haulai alkutub, kila nilipokuwa nikizunguka katika vitabu hivyo, Fabainama ana wajadtu ashabi rasulillah, nikaja nikajipata niko mbele ya masahaba wa Mtume. Fakhtartu sahabiyu aljalili Abdullah ibn Salam, nikamchagua sahaba wa Mtume alyahudi anayeitwa Abdullah ibn Salam. Huyu ndiye atakayekuwa batalu qissatuna liyawmi ila akhir, ndiye atakayekuwa ni starring wa mauidha yetu ya leo mpaka mwisho wake biidhnillahi taala. Nimeona nini kwake? Ma raaitu min sha'nihi, nini vitu vyake nilivyoviona. Hatta akul lakum sayakunu batalu qissatuna liyawm, mpaka nasema kwenu kwamba yeye ndo atakayekuwa ni starring wa mauidha yetu ya leo mpaka mwisho wake. Nimemuona anaitwa Sayyidun min Sayyid ibn Sadati al-Yahudi, anaitwa Ashrafa min au Ashrafa ibn Ashrafi al-Yahudi, A'lama ibn A'lama al-Yahudi. Nimemuona anaitwa majina hayo katika Uyahudi. Ni mwanachuoni wa Kiyahudi, alikuwa ni habra al-ilm, ni mtu ambaye elimu imejaa katika akili yake. Na bwana huyu alikuwa ni katika watukufu katika watukufu wa Kiyahudi. Bwana huyu alikuwa ni katika mabwana wakubwa katika watoto wa mabwana wakubwa wa Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa akipewa heshima kubwa sana kwa sababu ya wanachuoni wake wakati huo wa Kiyahudi. Bwana huyu alikuwa akijua hasa amma ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ardhi ya Madina. Na kama tunavyoifahamu Madina tu Yathrib, mji wa Madina ulikuwa umegawika katika makundi mawili, lakini makundi mawili hayo ulikuwa umevamiwa kama vile inavyovamiwa miji mingine. Manake umevamiwa na Mayahudi katika makundi mawili ya Waarabu wa Madina, ilikuwa ni Aus pamoja na Khazraj. Lakini katika watu walioingia katika ardhi ya Madina walikuwa wakiitwa Mayahudi. Mayahudi hawa walitabahar na walifanya sibaha katika ardhi ya Madina na wakajenga makazi yao katika ardhi ya Madina. Kwa hiyo walikuwa wakifahamu hasa ujio wa Mtume Muhammad kwa sababu wamesoma maandiko hayo kutoka katika vitabu vya Taurati, Injili, Zabur na suhufi za Ibrahim. Kwa hiyo walikuwa wakifahamu kabisa Mayahudi kwamba atakuja kutokezea mtume wa mwisho anayeitwa Ahmad. Na vitabu hivi vitatu vyote ukiviangalia vimeshuka katika ukoo wa Bani Israili. Ukikitizama kitabu cha Zabur, Nabiiullah Daud alikuwa ni mtu wa Bani Israili. Ukitizama Taurat, Nabiiullah Musa alikuwa ni batalul Yahudi, alikuwa ni mmoja katika watu wa Bani Israili. Ukikitizama Injili na kitabu hicho nacho pia kinatoka huko huko Bani Israili, lakini Qur'anul Karim inatoka Uarabuni ambapo alipozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo walikuwa wakifahamu hasa visa vya mbele vitakavyokuja kutokea na kutokea kwake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunamtaja huyu bwana anayeitwa Abdallah ibn Salam? Tunafahamu mtume alihama Makka kuelekea zake Madina, al-intiqalu min biladi shirki ila biladi al-Islam. Aliamua kuuacha wakati huo mji wa Makka, wakati huo unaitwa ni mji ambao wa washirikina na umevamiwa na washirikina. Mtume alihama Makka kuelekea zake Madina Yathrib kwa ajili ya kutaka uokovu na salama na kukuza Uislamu akiwa yuko Madina. Lakini kabla dukhulihi ala ardhi almadinata badaa biquba'in. Kabla ya kuingia katika ardhi ya Madina, mtume aliingia katika ardhi ya Quba. Na hapa sasa ndipo tunampata huyu sahaba anayeitwa Abdallah ibn Salam al-Yahudi. Ni Myahudi mkubwa sana, miongoni mwa Mayahudi wakubwa wakubwa alikuwa akiitwa Zubair ibn Bata. Huyu Alitizama siku moja mbinguni akaipata nyota nyekundu imetoka. Kharajat alaihim an-nujumu al-ahmar, imechomoza kwao nyota nyekundu. Faalimu anna mabu'uthi nabiyul akhirah qad wajada, wakafahamu Mayahudi wa Madina kutokea kwa nyota nyekundu hii ni kuja kwa Mtume Muhammad ambaye kwao walikuwa wakimfahamu ni Ahmad, tayari ameshachomoza, na huyu mtu anatoka katika ardhi ya Arab ambapo ndiko Makkah Mubaraka. Walikuwa wakijua habari hizi, bali Zubair ibn Bata akasimama kuwaambia watu wote, watu wake, kutokamana na nyota nyekundu mnayoiona kuna kijana ataingia katika hii ardhi. Mtu huyu atakuja yuko juu ya punda ama farasi katika kauli nyingine. Mtu huyu atakuja akiwa amedhofika kutokamana na uchovu wa safari, atakuwa yuko pamoja na mwenziwe, katika bega lake katundika kishali, ataingia katika hii ardhi ya Madina. Lakini kabla ya kufika Madina ataanza na Quba. Alikuwa akifahamu vizuri Zubair ibn Bata. Basi katika ulama siyari na kwa hadithi ya Mtume anasema, law aslama Zubair ibn Bata la aslama dhawuhu min ruasai lyahudi, angelislimu huyu Zubair ibn Bata, Mayahudi waliobakia wote wa Makka, wa Madina wangelimfuata Zubair, kwa sababu Zubair ni kiongozi wao na walikuwa wakimheshimu. Kwa hiyo wangelimfuata Zubair ibn Bata wote wakaslimu. Lakini Myahudi pekee, Safiya bintu Huyai, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Salam ni katika Mayahudi wa kipekee ambao wameifuata nuru ya Uislamu. Awaman kana hayyan awaman kana maitan fa ahyaynahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi baina nnas. Hakuwa maiti mwanzo, halafu akaiona nuru ya Uislamu akaamua kuifuata. Nani aliyeiona nuru ya Uislamu? Mwanzo alikuwa ni mayit, fa ahyainahu, tukampa uhai, faja'alna lahu nura, halafu tukamjalia yeye kuwa na nuru, yamshi bihi baina nnas, nuru ambayo anatembea mbele za watu kwa kiona, na nuru hiyo ni Islam, ni nuru ya Uislamu. Basi pale katika ardhi ya Quba anasema huyu bwana anayeitwa Abdullah ibn Salam akiwa anazunguka kulia na kushoto, anasema faaqbalani rajulan wa huwa yukhbiruni biqudumi rasulillah, akanijia mimi mtu mbele yangu akinipa habari katika hii ardhi tayari kuna kijana anayeitwa Muhammad kutoka Makka, zile sifa ulizotutajia ewe bwana unayeitwa Abdullah ibn Salam, na hisi kama ndio huyu kijana aliyeingia katika hii ardhi ya Quba, na sasa hivi anautengeneza masjidin ussisa ala taqwa, masjidi ya Quba hapo katika ardhi, yuko hapa hapa katika hii ardhi yetu. Anasema Abdullah ibn Salam, wa yaumaidhin min fawqa ra'si an-nakhlatu li allati amalu biha, nilikuwa nimebeba kigogo cha mtende ambacho nilikuwa nikifanyia kazi kwa kigogo hicho. Wa ammati, na shangazi yangu tusamma, alikuwa akijulikana Khalidata bint al-Harith, alikuwa akijulikana kama ni Khalida bint al-Harith. Tahti wa hiya jalisa, alikuwa kakaa kitako chini yangu, habari zinanifika, kakaa pembeni yangu pale. Ikiwa yeye yuko pale pembeni yangu, Abdullah ibn Salam anasema falamma wajadtu hadha alkhabar, nilipoipata hii habari biqudumi rasulillahi fakabbirtu, nilikuja nkatoa takbira nikasema Allahu akbar. Huyu bwana bado hajaslimu wakati huyu, ni Myahudi mkubwa Abdullah ibn Salam, akasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Faqalat Khalidata bint al-Haritha ammat Abdullah ibn Salam, ammati yake, shangazi yake akamwambia, hina sami'at takbira, pale alipoisikia ile takbira imetamkwa na huyu kijana Abdullah ibn Salam, akamwambia lau sami'ta bi Musa ma zidta, Lau ungelimsikia wewe Musa, ungelizidisha zaidi ya hapo. Ungelimsikia Musa habari zake, basi ungelipiga takbira zaidi ya takbira hiyo uliyoipiga. Abdullah ibn Salam akamwelekea ammati yake, shangazi yake, akamwambia ya ammati, ewe shangazi yangu, huwa akhu Musa, huyu ni kakake Musa, annahu yati alaina ma yab'athu bima ba'atha bihi Musa, amekuja kutuletea yale aliyotuletea yeye na Musa, yale yale ni sambamba. Aliyoyaleta yeye kwetu ndiyo yale yale aliyoyaleta Musa kwetu sisi kwa wana wa Yahudi. Kwa hiyo nimeleta takbira kwa sababu ya kupa heshima, anayekuja ni mtu mkubwa zaidi kama tunavyofikiria sisi. Ammati yake akavuta akili baada ya kuyasoma maneno ya Nabiyullahi Isa, yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja baada yangu mimi anayeitwa Ahmad. Baada ya kutuliza vizuri shangazi yake akili, akasema huyu ndo yule kijana ambaye huwa alladhi kunna nukhabbiru, huyu ndo yule kijana ambaye tunapeana habari baina yetu mimi na wewe pamoja na watu wengine Mayahudi, nukhabbiru annahu yab'ath ma'a nafsi saa. Huyu ndio yule kijana ambaye tulikuwa tukipeana habari atakuja kuja kutuletea yale ambayo ametuletea Musa, halafu kuja kwake yeye na kiyama ni sambamba. Akamwambia huwa dhalik, ndio yeye huyo, ndio yeye huyo uliyekuwa ukimsoma katika kutubu za Injili na Taurati. Naam, na Mtume alisema bu'ithtu ana was-sa'atu hakadha, mimi na kiyama tumeletwa sambamba. Manake ujio wangu mimi ndo tayari kiyama kimefika, kufa kwangu mimi tayari kiyama kimefika. Wama ja'ala Allahu libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wama ja'ala Allahu libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukumjalia mwanadamu yeyote nyuma yako Muhammad kubaki milele. Ukifa wewe, hao watu wako nafikiri watakuja kudhani watabaki milele. Kullu nafsin daikatul maut, nafsi zote zitaonja mauti. Wanabilukum, na tutakupeni mitihani nyinyi, bishari, kwa ya chuki mnayoyachukia, kwa ya shari mnayoyachukia, wal khairi, na ya khairi mnayoyapenda. Wa ilaina turjaun, fitna yatakuwa ni mtihani, alafu wa ilaina turjaun, mambo hayo yote mwisho wake mtarudi kwetu sisi. Kwa hiyo wala usighadhibike kwa sababu ya shari anayokukuta, wala usijione unatulu farhi kwa sababu ya kheri anayokukuta. Abadan abadan. Wa ila Allahi almasir, kwa Mwenyezi Mungu mtarudi tu. Ukikumbwa na misiba usihuzunike, fa'lam annaka inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ukikumbwa ya kheri usifikiri utakuwa unatulu mukthin duniani. Fa'lam inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Huwa dhak, ndio yeye huyo anaitwa Muhammad. Basi Abdullah ibn Salam hakutaka kuwafanya maneno yake kuwa ni mengi, hakutaka kuwa na tulu kalam baina yake na baina ya shangazi yake. Aliutua mzigo wake chini, fakharajtu ila rasulillah, moja kwa moja akaenda kuchomoza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah ibn Salam, lamma qadima, nilipofika fil Madina, katika mji, infajala nnas, manake kwamba alikuta watu wengi wamemzunguka Mtume. Wa kuntu ana fi man infajala, na mimi nilikuwa ni miongoni katika wale waliokuwa wamezunguka. Fabayanat li wajhuhu, ghafla wakati watu wanaanza kuweka njia ya kumpisha Muhammad, nikaupata ubainifu wa uso wake. Fa'ariftu annahu laysa biwajhi kadhab, Nikafahamu moja kwa moja kwamba uso wa mtu huyu si uso wa mtu muongo. Uso wa mtu huyu unavyoonekana si muongo. Faariftu annahu laysa biwajhi kadhab, nikafahamu ya kwamba uso wake unavyoonekana huyu kijana si mtu mwenye kusema uongo. Kuna baadhi ya watu yani ukiwatizama mandharata wajhihi, uso wake tu unapomtizama unajua kwamba kijana huyu mlevi kama yeye hapana. Ukimwona tu uso wake, hii inakuwa inaitwa ta'wilul hal, unapata ile tafsiri ya kutafsiri wewe tu mwenyewe. Ukimwona tu mambo yake yanavyokwenda, huyu anavyoonekana uso wake, huyu ni kijana mwenye adabu zake, huyu ni mzee mwenye heshima zake, huyu anatakiwa kupewa heshima hivi, huyu hajiheshimu yeye mwenyewe. Ile mandhari, wajihu wake tu, uso wake unavyoonekana, basi ndivyo tafsiri ya watu wanavyokupa. Lakini hakikisha unapotafsiri umetafsiri ndivyo. Wakati mwingine unaweza kutafsiri vitu wala sivyo pahala pake. Basi anasema fa'ariftu anna wajhuhu laysa biwajhi kadhaban, nikafahamu uso wake weye si uso wa mtu muongo. Ilikuwa mtume katika hii ardhi ya Quba ameshukia katika ardhi moja ya bwana mmoja. Katika hii ardhi ya Quba kulikuwa kuna mtaa maarufu ulikuwa ukijulikana kama ni Amr ibn Auf. Naam, ni kawaida ya mitaa kupewa majina ya watu mitaa mingine. Kwarara yetu ina majina ya watu mengi sana. Utakuja hapa utakuta kwa Vunja mtu maarufu tunaye katika masjid. Ukisogea mbele utakuja utakuta kwa Ngurangwa mtu maarufu anapatikana huko. Ukisogea utakuta kwa Tobi watu maarufu wanapatikana hapo. Ni maarufu, maarufu wao umewapa mitaa, majina ya mitaa yao. Na katika hii ardhi ya Quba mtu maarufu Amr ibn Auf alikuwa ni maarufu katika ardhi ile, na akapewa jina la ardhi yake Amr ibn Auf. Mtaa wake ndipo aliposhukia Mtume Muhammad, napo ndipo lipojengwa Masjidi Quba. Ukipata nafasi ya kwenda huko Saudi Arabia, usikubali isipokuwa umepita hapa katika Masjidi Usisa ala Taqwa, ulioasisiwa msikiti wa mwanzo katika takwa, na hapo Mtume ndipo alipofanya khutba yake ya mwanzo. Basi anasema Abdullah ibn Salam, fakana awwalu shay'in alladhi sami'tuhu, kitu ambacho nimekisikia kwa huyu kijana anayeitwa Muhammad ni haya maneno yafuatayo. Anasema kuambia watu Mtume, ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasalli bil-laili wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mambo haya tu manne yanakupeleka wewe peponi. Afshu salam, mahabbata baini wa bainakum, kutoa salam kuna mapenzi na ishara ya mapenzi baina yetu na nyinyi. Kwa hiyo afshu salam, kwanza toa salam, alafu la pili at'imu at'am, lisha watu. Kuna watu wana njaa wengi, maskini, fukara, wote hawa wanatakiwa walishwe. At'imu at'am, basi walishe. Wasilu al-arham, halafu unda koo. Mtume alikuwa anaambia undeni koo zenu. Haya mambo yanakupelekeni nyinyi mkaingia peponi kwa wingi sana. Wasilul arham. Hakikisha na wewe Muislamu unafanya communication yoyote, ittisali yoyote, jawalu ittisal. Kuna simu hizo, mtafute wa mbali yako, huwezi kwenda, lakini ule ukoo mnaunganisha. Ndio maana ukilichukua hili neno wasilu na wasiliana, mnakuja kuyapata ni maneno sawa. Wasiliana na uliokuwa mbali nao, wasiliana nao jamaa zako. Wasilul arham, undeni zile koo zenu, muhakikishe kwamba ile tarbiyat alhaqiqiyat alislam inakuwa baina yetu. Wasilul arham, undeni koo, hakikisheni kwamba hili linasimama katika mamlaka yetu ya Uislamu. Wasalli billaili wannasu niyam, halafu salini usiku na watu wakiwa wamelala. Qumi llaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qur'anan qawlan thaqila. Alqawlu huwa alquran. Tadkhulu aljannata bisalam. Kwa mnasaba wa maneno haya Mtume anasema mtakwenda peponi kwa wingi tena kwa amani. Anasema haya yalikuwa ni maneno ya mwanzo kumsikia Muhammad, nikajua kwamba huyu si mtu muongo. Nikainuka baada ya watu wote kuondoka kumfuata yeye Muhammad. Abdullah ibn Salam Ameinuka khatwatan bi khatwa, anakwenda zake kwa Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Falamma wasaltu ilayhi, sasa nilipowasili mbele yake nikamwambia, ya Muhammad, inni sailuka an thalathi al-as'ila la ya'lamuhunna illa nabiy. Ewe Muhammad, mimi nitakuuliza masuala matatu. Masuala matatu haya hawezi kuyajibu mwinginewe yeyote isipokuwa mitume. Inni sailuka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabiyyun, mimi nitakuuliza masuala matatu, masuala hayo hawezi mwinginewe yeyote kuyajibu isipokuwa mitume. Na ilikuwa ni kawaida ya Mayahudi kuwauliza mitume masuala, lazima wawa challenge katika mambo mbalimbali. Na mtume alipata challenge hizo. Walikuja watu kutoka zao Uyahudini wakamfuata mtume, wakamuuliza, sisi tutakwambia, tutakuuliza masuala matatu. Ani ruh, kwanza la kwanza tutakuuliza kuhusiana na roho. Swala la pili tutakuuliza Muhammad, ani rajuli alladhi tawafa fil ardi mashariqa al ardi wa magharibaha, mtu ambaye ameiduru, amezunguka, amefanya tawafu katika dunia, mashariki ya ardhi pamoja na magharibi ya ardhi. Wa ani rajul au an fityati allati makatha ala al-kahfi, na wale vijana ambao walifanya makazi yao katika kahfi. Tutakuuliza masala matatu haya. Haya miongoni mwa masala walimuuliza mtume ani ruh, walimuuliza mtume ani saa, walimuuliza mtume anil maidhi, walimuuliza mtume masala mbalimbali, yote alijibiwa mtume na akawapa majawabu yake. Sasa na Abdullah ibn Salam anamwambia, inni sailun an thalathin, inni sailuka an thalathin, mimi nitakuuliza masala matatu, la ya'lamuhunna illa an-nabiyyu, hayajui masala matatu hayo mwinginewe yeyote isipokuwa mtume. Akamwambia niulize. Akamuuliza swala la mwanzo, ma awwalu ashrati saa, ipi dalili kubwa ya kiyama? Ma awwalu ashrati saa, ni ipi dalili kubwa ya kiyama? Ama swala la pili akamuuliza, wama at-ta'amu yaakuluhu ahlu aljanna, wama awwalu at-ta'amu yaakuluhu ahlu aljanna, kipi chakula cha mwanzo atakachokuja kukila watu wa peponi? Akamuuliza swala la tatu, wama balu alwalid ila ummihi au ila abihi, na vipi mtoto wa kiume au mtoto anayezaliwa atakuja kuwa ni wa kiume au mtoto anayezaliwa anakuwa mtoto wa kike? Kivipi? Ni masala, ni kweli hayo haulizwi mtu mwingine isipokuwa mitume ndio wenye ibra tawili ya mambo haya, wana uwezo wa kuyatafsiri masala kama haya. Mtume akacheka akamwambia, akhbarani bihinna Jibrilu anifa, Jibril ameshanijibu, kashaniambia habari hizo mimi, ameshaniletea habari hizo tayari. Abdullah ibn Salam akamwambia Jibril, akamwambia naam Jibril. Akamwambia huwa aduwwun alyahudi min almalaika, huyo ni katika maadui wakubwa katika Mayahudi miongoni mwa malaika. Hatumpendi Jibrili hata kidogo Mayahudi, hamumpendi Jibril. Mwenyezi Mungu akamshushia Qur'anul Karim Mtume Muhammad, mwambie Abdullah ibn Salam, Kul man kana aduwwan li Jibril, Kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lilmu'minin. Kul man kana aduwwan li Jibril, mwambie wale ambao wanakuwa na maadui wa Jibril. Huyo Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, nazzalahu ay Qur'anul Karim, hakika yake ameiteremsha katika kifua chako Qur'anul Karim biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musaddiqa, hakika amesadikisha lima baina yadayhi, katika yaliyo ya ukweli na katika yaliyo ya bayana. Wa hudan, na ni uongofu, wa bushra, na ni bishara njema, lilmu'minin, kwa waumini. Man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lilkafirin.
Man kana aduwwan lillah, yule ambaye ni adui yake Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume wake, wa Jibril, na Jibril, wa Mikala, pamoja na Mikail, fa inna Allah, hakika ya Allah, aduwan lilkafirin, ni adui mkubwa kwa waliokufuru. Mwambie Abdullah ibn Salam maneno hayo, akaisoma hii aya yote. Msiwe adui wa Jibril. Kama unamchukia Jibril basi wachukie na malaika wengine. Vipi mtamchukia Jibril wengine msiwachukie? Amma awwalu ashrati saa, twende katika majawabu yako sasa. Jibu la mwanzo au suala la mwanzo, amma awwalu ashrati saa, hilo swali unalouliza la mwanzo, alama ya kubwa ya kiyama, fanarun, ni moto, takhruju ala nnas, utakaotokeza kwa watu, min mashriki, utakaotoka magharibi, tasuquhum, utawapeleka wao, min maghribi al-ardi, uko katika upande wa magharibi. Moto utatoka zake mashariki ya ardhi, utawafukuza fukuza watu, utapeleka zake katika upande wa magharibi. Na naam, katika alama kubwa za kiyama ambazo tunazisubiria ni kuchomoza kwa moto usiojulikana utatokezea wapi. Moto huo utawatimua timua watu wote katika ulimwengu, utawapeleka mashariki ya ardhi. Huko ndo huenda pengine kutakuwa kuna makutano yetu baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamjibu la mwanzo. Wa amma thani, na la pili, wa amma awwalu ta'amun yaakuluhu ahlul janna, chakula cha mwanzo atakachokuja kukila watu wa peponi, faziyadata kabidi hutin, itakuwa ni nyama za samaki. Naam, samaki tunamfahamu, wale masayad, wavuvi kule baharini wasiache kuvua. Ni awwalu ta'amun yaakuluhu ahlul janna, ni chakula cha mwanzo atakachokwenda kula watu peponi ni samaki. Hut, faltaqatahu huta, faltaqatahu Nabiyullah Yunus huta wa huwa mulim. Hut, samaki. Kwa hiyo samaki biidhnillah, nyama yake ndio tutakayokwenda kuja kula kesho kiyama biidhnillah. Mwenyezi Mungu atakuwa ni chakula cha mwanzo kutulisha tutakapoingia katika pepo. Na anasema tutakapoingia biidhnillah, nahnu jami'an ahlul janna, sote sisi ni katika watu wa peponi biidhnillah ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni chakula cha mwanzo kabisa watakachokula watu wa peponi, kabidi hut. Na alishushwa samaki alipoombwa Nabiyullahi Isa ateremshie maida kutoka kwa mbinguni huko, iteremke kuja kwetu sisi, maidatan minas samaa, meza itakayokuja kutoka mbinguni, chakula tutakachokula miongoni mwao awe ni samaki. Wakawepo samaki. Iliposhuka wakamwambia, ya Isa, hal taud, utaweza kumrejesha asamaku ala hayati, usamaki huyu katika uhai wake? Isa akawaambia, wallahi ma antum, nyinyi ni kina nani kweli? Wallahi antum shaghalatni, mumenishughulisha mimi, hatta ad'u almaidata min as-samaa, nikaomba meza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fanazala alaina almaida, akatuteremshia sisi meza ya chakula. Alafu sasa hivi mnaniambia mnimrejeshe samaki katika uhai wake? Ni kina nani lakini nyinyi? Wakasema sisi hatuli chakula hicho ulichokiteremsha mbinguni mpaka samaki awe hai. Fasalla rak'ataini qabla as-salati tawadda alwudu, kasali raka mbili akiwa amekutia udhu, akalia. Fabaka hina qiyamihi wa baka hina sujudihi wa baka hina ittijaihi, kalia Nabii Isa akiwa amesimama, akiwa amelala, akiwepo katika sijida, amelia sana ili Mwenyezi Mungu amfanye samaki yule kuwa hai, na akawa hai kweli. Haya, sasa tayari samaki kashakuwa hai, mtakula? Wakasema wallahi ma naakulu hayyan, sisi hatuli kitu kilichokuwa hai, hatuwezi kula. Hawa ndio Mayahudi walikuwa ni qusata alqulubi jufata alaqbal, thumma qasat qulubu kalhijara wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu alma wa inna minha lama yashaqqaqu minhu fayakhruju alma. Kuna baadhi ya miti, kuna baadhi ya mawe mengine yanapasuka, yana uwezo yakatoa maji, kuna mengine yanaweza yakaachika, kuna mito. Lakini nyoyo za hawa watu wa Bani Israili Mayahudi zilikuwa ni ngumu kweli kweli. Samaki biidhnillah. Kwa hiyo Mtume akamwambia kitakuwa ni chakula kinachoitwa samaki.
Akawaambia jambo la mwisho, wa amma alwalad, na hakika ya huyo mtoto, fa idha sabaqa alma'u arrajul ma almar'ata nazaa alwalad, maji ya mwanamme yakimtangulia maji ya mwanamke atazaliwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Wa idha nazaa wa idha sabaqa ma'u almar'ata ma'u arrajul, yatakapotangulia maji ya mwanamke maji ya mwanamme, nazaat alwalad, atakuja kuzaliwa mtoto wa kike. Yakitangulia maji ya mwanamme maji ya mwanamke atazaliwa wa kiume. Yakitangulia maji ya mwanamke maji ya mwanamme atazaliwa mtoto wa kike. Haya ndio masala yako. Akasema man ana Abdullah ibn Salam, nani mimi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad Rasulullah, nashuhudia kwa Allah hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki ila yeye, na wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah. Afaman sharaha Allahu sadrahu fil islami wa huwa ala nurin min rabbih, hatukukitanua kifua chake tukaingiza Uislamu. Abdullah ibn Salam wa huwa ala nurin min rabbih, na nuru hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna min ni'mati dunya yakfika alislam ni'ma, katika neema za dunia inakufika inakutosha Uislamu wako kuwa ni neema. Wa inna min shughlati dunya yakfika ta'ati llahi shughla, na katika taa za dunia inatosha taa ya Allah kuwa ni shughuli zako kubwa. Na katika wa inna min ibrati dunya yakfika almauta ibra, na katika mazingatio ya duniani yote basi inatosha mauti kuwa ni ibra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيفوز المستغفرين وينجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرضاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر وعن ستة الباقي. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.